Atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Imebatilika kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana ya pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Mstari wa 17 Biblia inasema, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele yake yeye aliyemwamini Mungu, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajae yale yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100 na hali ya kufa ya tumbo lake Sarai. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa haki kwake, bali na kwa ajili yetu sisi haikuhesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi tutakaohesabiwa hivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Na Bwana bariki neno. Tukae chini, Mungu awabariki. Jioni njema, ninashukuru Yesu Mungu ambaye amekuwa nasi katika mkutano huu, na siku ya leo mkutano tunaumalizia, na wakati tunaumalizia, Mungu ametupa neno la ahadi, na mkikuwa ametupa neno la ahadi ni kwa sababu tunaishi kwa imani. Bible husema ya kwamba wenye haki wangu wataishi kwa imani. Yesu wetu ni Mungu. Sema asante Yesu. Nataka kunena kuhusu usizike muujiza wako. Tupigie Yesu makofi. Amen. Tumesoma habari ya Ibrahimu. Haleluya. Muujiza ulifanyika kwa Ibrahimu kwa sababu Mungu alisema. Haleluya.
Amen.
Ibrahimu ndio baba wa imani.
Amen.
Ibrahimu aliamini neno la Mungu.
Oh yes.
Na Ibrahimu akaamini makuu kutendeka.
Hallelujah.
Na haikujali kuhusu umri wake. Haikujali kuhusu muda ambao neno la Mungu lilichukua.
Amen.
Kitu Ibrahim alisema, nitaishi kwa imani.
Amen.
Wakati unaofaa na usiofaa, nitamwamini Mungu.
Yes. Amen.
Sema amen. Tunapoondoka hapa kwenda manyumbani, haleluya, tuenende na imani na kusema ya kwamba ninamwamini Mungu na nitamwamini.
Amen.
Nitaamini ya kwamba Yesu ni Mungu na Mwokozi wangu. Ni Mungu anayeweza yote. Manake yeye alinichagua. Ibrahim alichaguliwa kwa ajili ya Mungu kujulikana. Wewe umechaguliwa kwa ajili ya Mungu kujulikana.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yesu ni Mungu. Sema asante Yesu. Amen. Maandiko imetuambia kuhusu Ibrahimu. Ibrahimu akaahidiwa utakuwa baba wa mataifa. Kabla alikuwa anaitwa Abraham, lakini akajulishwa utakuwa baba wa wengi. Ilikuwa jambo la ajabu. Anaambiwa utakuwa baba wa wengi na hana mtoto. Anaambiwa utakuwa baba wa wengi, haoni mpango. Umri wake umekwisha. Amen. Ni nani hapa anahisi amechelewa? Ni nani hapa anahisi ya kwamba muda wake umekwisha? Wacha nikwambie bado. Ule umri ulio nao ni wa miujiza.
Asante Yesu.
Yesu ni Mungu.
Hallelujah.
Amen. Yale muda ulio nao, iwe ni siku moja, iwe ni siku mbili, iwe ni miaka 1000, ni kwa ajili ya muujiza.
Amen.
Usipite muujiza wako. Haleluya. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sema asante Yesu. Katika muda huo wote Biblia imesema, amen. Ibrahim akaamini neno la Mungu ni kweli.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Neno la Mungu ni kweli.
Ni kweli.
Na tunapoamini Yesu ni Mungu, si neno la mzaa, sio mafikira yetu, ni ufunuo.
Yes. Amen. Hallelujah. Yes.
Tuwe na uhakika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yale tumeandaliwa.
Asante
Yesu alisema ya kwamba Injili ihubiriwe kwa kila kiumbe aaminie kubatizwa ataokoka.
Yes. Amen.
Sema amen. Mbele yako kuna wokovu, mbele yako kuna uzima milele.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Yesu ni Mungu. Sema asante Yesu. Amen.
Amen.
Ibrahim alipoamini alikuwa anaangalia umri wake, anaona ndio mimi ni mzee, si ni sawa? Sema amen.
Amen.
Ndio mke wangu amechakaa. Haleluya.
Amen.
Lakini aliyesema ni Mungu, aliyesema ni Baba milele, aliyesema ni mfalme wa amani, aliyesema ni neno, aliyefanyika mwili akakaa kwetu.
Hallelujah. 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 Yes.
Yesu amekuja maishani mwetu ili tuinuliwe na uzima.
Hallelujah. Asante Yesu.
Yesu ni Mungu.
Asante Yesu.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Ukiwa na Yesu uko na jawabu.
Hallelujah. Asante Yesu.
Tuondoke hapa na jawabu.
Amen.
Tuondoke hapa na imani ya mavuno.
Yes.
Tuondoke hapa na imani ya kutumainia uzima, kuishi kumpendeza Mungu wetu aliyetuchagua.
Amen. Hallelujah. Amen.
Anasema Yesu, ndani ya nyumba ya Baba mna makao mengi.
Yes.
Wewe hujui umeandaliwa nini?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini Bible inasema aombaye atapewa, atafutaye ataona.
Yes. Amen.
Huu ni wakati wa kuamini na kutafuta uso wa Bwana ndani ya maisha yako.
Amen. Yes. Amen.
Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Ibrahim akaona
Muujiza.
akiwa miaka 100 akapata mtoto akamuita Isaka. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa tendo ya kuchekesha.
Kesha.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Na Bible inatuambia mke wake alikuwa na miaka 90 na kitu. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sema amen.
Amen.
Lakini kwa kuamini Mungu, ili tuamini Mungu, Ibrahim amekuwa barua kwetu ya kwamba kwa Mungu yote inawezekana. Kwa Mungu hakuna kuchelewa.
Haleluya.
Kwa Mungu kuna mavuno, kuna matokeo. Kila mwaminie atarithi uzima milele.
Haleluya.
Sema amen.
Amen.
Sababu Mungu ni Mungu. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Haleluya.
Amen.
Wakati andiko limenikujia, amen, nikakumbuka sisi ni watu wa miujiza.
Amen.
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 Tunaona Israeli. Israeli ni muujiza.
Ni muujiza.
Wewe ni muujiza.
Ni muujiza.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Israeli ni muujiza kwa nini? Ni uzao unaotoka kwa mtu ambaye umri wake ulipita kuitwa mzazi. Amen.
Amen.
Lakini Israeli Akazaliwa. Baada ya Isaka, Israeli akazaliwa. Sema amen.
Amen.
Yakobo, haleluya, alipozaliwa kutoka katika uzao wake, amen, mpaka sasa tuko na taifa linaitwa Israeli.
Amen. Amen. Israeli.
Israeli. Israeli ni wa muujiza. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sema asante.
Asante Yesu.
Israeli ni uzao wa miujiza.
Muujiza.
Wacha nikwambie, kuzaliwa kwako mara ya pili ni muujiza.
Muujiza.
Wewe ni muujiza na una uwezo wa kupokea miujiza kupita ile umepokea.
Muujiza. Yes. Hallelujah.
Una uwezo wa kufanya lolote.
Oh.
Amen, amen.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Lazaro alipokuwa rafiki wa Yesu, amen, haleluya, aliona muujiza.
Amen. Muujiza.
Kwa sauti mambo, usizike muujiza, usizike miujiza ile Bwana amekuandalia. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Biblia inatuambia Lazaro alipoamini akaitwa rafiki wa Mungu, alikuwa na hazina ya uhai. Amen.
Amen.
Alikuwa na hazina ya uhai kwa sababu hata alipokufa Yesu akajulishwa, Lazaro hutampata, ni mgonjwa wa kufa. Sema amen.
Amen.
Yesu akiwa Mungu mwenye uzima. Haleluya.
Amen.
Mungu aonaye sirini. Mungu aliyekuchagua akakuandalia urithi uzima milele. Alikuwa na uhakika Lazaro hajakufa na hatakufa,
Amen.
Amen.
hatazikwa, hataoza. Sema amen.
Amen.
Na kwa wakati iliwezekana. Sisi Mungu.
Ainuliwe.
Yesu akaenda kwa wakati ule alitaka. Amen. Apoenda kwa wakati ule alitaka, aliona miujiza ilionekana. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Lazaro akasimama akafufuliwa kwa jina la Yesu. Shirika, tunaenda manyumbani. Amen.
Amen.
Twende na imani kwamba kila neno tumesikia hapa, kila neno ambalo tumesikia, kila imani ambayo tumeichukua, ile muda umetenga kusikiliza neno, haujapanda bure.
Na imani. Jina la Yesu. Yes.
Haujapanda bure.
Amen.
Umepanda mavuno.
Yes.
Na Yesu awatawale.
Ainuliwe.
Asante.
Asante Yesu.
Yesu ni jana, leo na milele.
Na milele.
Yeye habadiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati alikuja anaambia mkutano, mimi ndio njia, ukweli na uzima.
Njia.
Amen.
Amen.
Anaposema hivyo, yeye anasimama na anawaambia, aliyeniona mimi amemuona Baba. Amen.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Filipo anauliza, tuonyeshe Baba, inatosha.
Inatosha.
Amen.
Amen.
Yesu anasema nimekuwa na wewe siku hizi zote, wewe usinijue. Haleluya.
Amen.
Aliyeniona mimi amemwona nani?
Baba.
Amemwona Baba. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Amen.
Amen.
Na akawaambia ile kazi yote inayofanyika sio mimi natenda, ni Yesu, ni Baba mwenyewe.
Mwenyewe.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Tuko na roho ya Yesu. Amen. Kushuhudia miujiza katika jina la nani?
La Yesu.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Usizike wokovu wako. Amen.
Amen.
Usizike imani yako. Haleluya.
Amen.
Usizike tumaini lako. Amen.
Amen.
Mama imara. Amen.
Amen.
Tukikutana tena, haleluya.
Amen.
Tuwe na ushuhuda. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kwamba Bwana alitenda. Amen.
Amen.
Kwa kuwa yeye ni Mungu wa matendo. Na Bwana awabariki.
Hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Tusimame wote, usizike muujiza. Kama hujapokea roho, inawezekana. Kama wewe unahitaji, inawezekana. Yesu wetu ni Mungu. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Huu ndio wakati. Amen.
Amen.
Huu ndio wakati. Anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni mtapata. Inua mikono juu, sema na Yesu kile nataka. Iwe ishara kwako ulikuwa katika mkutano huu. Ambia Yesu, nipe ishara, nipe ishara katika mkutano huu, nipe neno lako la uzima katika jina la Yesu. Mungu wetu mweza yote, aliye jana, Yesu.
I feel thy power, Lord Jesus.
Mungu asiyebadilika. Mwite Yesu, mwambie Yesu, sema nami, sema na roho yangu, mtawale.
I want to feel thy power, Lord Jesus. Hallelujah. My soul is being filled in the name of Jesus.
Yale unataka mwambie. Ni nini unataka?
Hallelujah.
Ni uponyaji?
Hallelujah. I am receiving now in the name of Jesus.
Ni nini unataka? Ni amani? Ni mafanikio ya aina gani?
Hallelujah. Hallelujah. I am now becoming thy son, Lord Jesus. Kupitia Yesu kujazwa nguvu zako, kujazwa Roho wako. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus Christ. Babaraka shinti rebikisha. Hairibiki sintiri shantarabakasha. Jesus, hallelujah. Wewe ni Baba, wanizalisha sasa kufanyika mwanao, kufanyika mbeba neno lako. Hallelujah.
Oh, haleluya.
Oh, shindirebeke sentiribiki shantarabakasha. Hairi bibiriki sintirebiki shantaraba.
Jina la Yesu. Haleluya.
Wewe uliyemtoa Kristo usiyemwachilia Baba kwa ajili yangu.
Yesu naweza yote.
Enter now, Lord Jesus.
Wewe Mungu wetu
Feel now thy power, Lord Jesus.
unaweza kuinua
Let me feel thy power, mighty God. Oh, hairibiki sentirisha. Hairiki sentiribikisha. Hallelujah. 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 Yes, I believe, Lord. Yes, I believe, Lord. Sante.
Kila neno Bwana alikuagiza, kila analosema kwa Biblia anakuambia wewe.
Jesus. Katika jina la Yesu.
Amen. Na lazima uwe na imani, usizike muujiza wako.
Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ.
Kama ulibatizwa uokolewe, uwe na imani, nimeitwa kuokoka.
Hiriki senteribiki shantarabakasha.
Sema amen.
Alebakariki shantarabakasha.
Nimeitwa kubarikiwa. Yesu baada ya kufanya kazi miaka 3.5, wakati wa kupaa, mnajua kitu alikuwa anafanya?
Hallelujah. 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 Hiriki senteribiki shantarabakasha.
Mnajua alinyosha mikono
Hairi senteribiki shantarabakasha.
kwa wanafunzi wake. Wakati anawabariki akatoka machoni pao, kumaanisha yeye bado anabariki.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus,
Manake ukiulizwa, Yesu alitoweka mbele yako ulifanya nini?
Jesus, I forever you are Father, forever you are God.
Hata kama amenyosha mikono anabariki wanafunzi.
Hallelujah.
Sisi ni wanafunzi wa Yesu.
Yesu, wewe ni jana, leo na hata milele. Hallelujah. Sante Yesu.
Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe, hairibi, sentiribi, kishantarabakasha.
Ushasoma hiyo andiko? Haleluya. Ni Luka 24 verse 2, 3.
Hallelujah. Sante Yesu.
Wasomee kile Yesu anafanya kwako,
Sante Yesu.
kile Yesu anafanya ndani kwa maisha yenu. Vile aliumba Adamu akambariki, hivyo ndivyo tena anaondoka mbele ya wanadamu akiwabariki, akarudi katika ulimwengu wa kiroho akikubariki.
Yes.
Sante rabakash.
Wewe ni mubarikiwa. Sema amen.
Amen.
Soma.
Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki.
Unasikia?
Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu.
Okay. Akiwa katika kubariki,
Yes.
wakati alikuwa anaendelea kwa kubariki, Yesu ni Mungu, akainua mikono kuwabariki. Akiwa katika kuwabariki, akatoweka machoni pao. Saizi ukimwona nini anakupatia
Baraka.
ni baraka.
Hakumaliza.
Maliza. Yeye ni jana, leo na milele. Vile alikupa ishara, Amen. Wewe ni mbarikiwa. Hiyo ndio mwisho wake. Hata punguza, hata zidisha na hata ongea lugha ingine.
Hairi kasanta rabakasha.
Hiyo ndio ahadi yake.
Hiri siti.
Sema amen. Haleluya. Unaweza tembea saa ingine unahisi ya kwamba hukubarikiwa. Wacha nikwambie, wewe ni mbarikiwa. Uone una mali, uone una mali. Uone wewe ni mrefu, hata wewe ni mfupi, lakini unaamini Yesu, wewe ni mbarikiwa. Sema amen. Sherekea hadi ya maisha yako ndani ya Yesu Kristo. Yesu wetu ni Mungu. Sema amen. Alipoumba Adamu nao kabla watende dhambi wakabarikiwa. Mwanadamu baada ya msingi wa kanisa kujengwa na Yesu Kristo.